Yako?
Okay, thank you so much. Okay, sawa.
Zaidi yako hiyo.
Leo umekuja kumsupport kaka yako Ommy Dimpoz.
Yeah.
Najua ni watu ambao pia mko karibu na mara nyingi tunaona mko close, mna have fun na vitu kama hivyo. Tuambie kuhusiana na kwanza na ukaribu wenu ulianza vipi mpaka mmekuwa close kiasi hiki?
Yeah. Yeah, mimi nilikutana na Ommy kwa mara ya kwanza pale nilipo sign deal yangu ya kwanza na Sony Music Africa, ambayo ni music label ambayo yeye pia yupo chini yake. Kwa hiyo when I signed the deal and nilienda South Africa, we had like a few workshops na team ya South Africa na yeye pia alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa, it was a nice way to meet him. Na tangu siku ile alikuwa ni kwa sababu nilisign deal yangu nikiwa like miaka 18.
Okay.
So nilikuwa mdogo bado and he alikuwa kama kaka yangu, alinishika mkono, anani advise, anani guide na mpaka leo ni kama kaka yangu. So much love and so much respect for him, yeah.
Okay. Mmekuwa karibu kwa muda gani sasa hivi?
I think, oh, sorry, I think inaweza kuwa miaka, kwa sababu sasa hivi na miaka 21, kwa hiyo like 3 years now. Yeah.
Okay, sawa. Hamjawahi kurekodi ngoma hata siku moja pamoja na kwamba mko close.
Ah, nani amesema? Nani amesema hivyo?
Hatujaisikia au ipo tayari?
Hamjaisikia lakini zipo nyingi sana zipo. I think the plans are there kuzitoa, so we're just waiting for the right time. Lakini zipo and I can't wait for everyone to hear them. Alafu ni kali.
Okay. Okay, sawa. Exclusive, leo umemzawadia zawadi gani kwenye birthday yake?
Alafu iko kwenye gari nimeacha kwa sababu najua sasa hivi tunaenda kupati. Lakini alafu unajua Ommy ni mtu ambaye is very generous. Hamna birthday yangu moja ameacha kunipa zawadi ama kunipa like a gift, hata akisafiri he always remembers me kama mdogo wake. Kwa hiyo na yeye ni mtu pia ambaye I have to, kama tunafanya kama competition fulani, kama mwaka jana nilipa kitu fulani, nasema aya, sasa kwenye birthday yake na mimi pia I have to do better. So nimeacha kwenye gari, so baadaye hopefully I'll be able to give it to him.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. By the way, kuna festival sasa hivi nyingi zinaendelea, lakini pia Abby hatujamuona kwenye festival hata moja. So, wameshindwa kufikia, labda gharama ziko juu, kwa sababu sasa hivi moja kati ya wasanii ambao pia tunawaangalia expensive ni pamoja na Abby Chams. Gharama wanashindwa kufikia au ikoje?
No, I think kila kitu ni makubaliano. So the festivals, and not nitasema tu watu just stay tuned, lakini unajua kuna mazungumzo zinaendelea. So yeah, you guys will see me. Mtaniona tu. Labda sio not right now, lakini mtaniona for sure.
Okay.
Yeah.
Okay, sawa. Abby pia ni mtu wa fashion, Roger. Anapenda kuvaa, anapiga picha kali na miongoni kati ya picha ambazo zimezungumzwa sana ni picha ambayo umevaa alafu huku nyuma kumeandikwa
Yeah, unajua naona nimechelewa party. Ngoja nirudi kwenye party. Asanteni sana.
imeandikwa
Izungumzie kidogo tu
Mungu
ile picha
Abby.
awabariki sana sana, ninawapenda sana sana.
Au ni nguo zako ambazo pia unazileta?
Unajua fashion is everything. Unajua kuna nguo tunazivaa tu kupendeza.
Ile vipi ulikuwa
Yeah, that's it. Yako?
Okay, thank you so much. Okay, sawa.
Zaidi yako hiyo.
Leo umekuja kumsupport kaka yako Ommy Dimpoz.
Yeah.
Najua ni watu ambao pia mko karibu na mara nyingi tunaona mko close, mna have fun na vitu kama hivyo. Tuambie kuhusiana na kwanza na ukaribu wenu ulianza vipi mpaka mmekuwa close kiasi hiki?
Yeah. Yeah, mimi nilikutana na Ommy kwa mara ya kwanza pale nilipo sign deal yangu ya kwanza na Sony Music Africa, ambayo ni music label ambayo yeye pia yupo chini yake. Kwa hiyo when I signed the deal and nilienda South Africa, we had like a few workshops na team ya South Africa na yeye pia alikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa, it was a nice way to meet him. Na tangu siku ile alikuwa ni kwa sababu nilisign deal yangu nikiwa like miaka 18.
Okay.
So nilikuwa mdogo bado and he alikuwa kama kaka yangu, alinishika mkono, anani advise, anani guide na mpaka leo ni kama kaka yangu. So much love and so much respect for him, yeah.
Okay. Mmekuwa karibu kwa muda gani sasa hivi?
I think, oh, sorry, I think inaweza kuwa miaka, kwa sababu sasa hivi na miaka 21, kwa hiyo like 3 years now. Yeah.
Okay, sawa. Hamjawahi kurekodi ngoma hata siku moja pamoja na kwamba mko close.
Ah, nani amesema? Nani amesema hivyo?
Hatujaisikia au ipo tayari?
Hamjaisikia lakini zipo nyingi sana zipo. I think the plans are there kuzitoa, so we're just waiting for the right time. Lakini zipo and I can't wait for everyone to hear them. Alafu ni kali.
Okay. Okay, sawa. Exclusive, leo umemzawadia zawadi gani kwenye birthday yake?
Alafu iko kwenye gari nimeacha kwa sababu najua sasa hivi tunaenda kupati. Lakini alafu unajua Ommy ni mtu ambaye is very generous. Hamna birthday yangu moja ameacha kunipa zawadi ama kunipa like a gift, hata akisafiri he always remembers me kama mdogo wake. Kwa hiyo na yeye ni mtu pia ambaye I have to, kama tunafanya kama competition fulani, kama mwaka jana nilipa kitu fulani, nasema aya, sasa kwenye birthday yake na mimi pia I have to do better. So nimeacha kwenye gari, so baadaye hopefully I'll be able to give it to him.
Okay.
Yeah.
Okay. Sawa. By the way, kuna festival sasa hivi nyingi zinaendelea, lakini pia Abby hatujamuona kwenye festival hata moja.
So, wameshindwa kukufikia, labda gharama ziko juu, kwa sababu sasa hivi moja kati ya wasanii ambao pia tunawaangalia expensive ni pamoja na Abby Chams. Gharama wanashindwa kumfikia au ikoje?
No, I think kila kitu ni makubaliano. So the festivals, nitasema tu watu just stay tuned, lakini unajua kuna mazungumzo zinaendelea, so yeah, you guys will see me. Mtaniona tu, labda sio not right now, lakini mtaniona for sure. Yeah.
Okay, sawa. Abby pia ni mtu wa fashion, Roger. Anapenda kuvaa, anapiga picha kali na miongoni kati ya picha ambazo zimezungumzwa sana ni picha ambayo umevaa alafu huku nyuma kumeandikwa
Yeah, unajua naona nimechelewa party, ngoja nirudi kwenye party. Asanteni sana.
imeandikwa.
Nizungumze.